Itakaporejea juu yake damu fil arbaina, ndani ya siku 40, wajaba alaiha tarku salati, italazim juu yake kuwacha kuswali, wasaumi, na kufunga, wa harumat ala zawjiha, na ataharamika juu ya mumewe. Waswarat, yani kwenye maingiliano Waswarat, na atakuwa fi hukmi nufasai, kwenye hukumu ya mwanamke mwenye nifasi, hata tatahura, mpaka ataharike, kwa maana ile kusali, kusoma Qur'ani na yale mengine yatakuwa ni haramu. Au takmula situna yauma, au mpaka zikamilie siku 60. Ikifika siku 60 tena pia inatoka, hiyo itakuwa ni istihadha tena. Sasa fa idha tahurat, atakapotaharika kabla sitina, kabla ya siku 60, au ala rasi sitina, au kwenye siku 60. Haitafsiriwi kichwa cha siku 60, hiyo ni lugha ya Kiarabu, Kiswahili. Au ala rasi sitina, au juu ya siku 60, kisawa sawa maana yake. Ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, wahallat lizaujiha, na atahalalika kwa mumewe. Tunarejea tena, fa idha tahurat qabla sitina, atakapotaharika kabla ya siku 60, au ala raasi sitina, au juu ya siku 60 sawa sawa. Ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, wasamat, na atafunga, wahallat lizaujiha, na atahalalika kwa mumewe. Nafahamiana vizuri. Lakini wa inistamarra maaha damu, na itakapoendelea pamoja naye damu, baada sitina, baada ya siku 60, baada ya siku 60 inatoka tu, fahuwa damu fasadin, hiyo itakuwa ni damu ya maharibiko, yani damu ya istihala, hiyo damu ya ugonjwa. La tadau min ajlihi salata, na hatoacha kwa ajili yake swala, wasauma, na funga. Watahillu lisaujiha, na atahalalika kwa mumewe, kalmustahala, kama yule mwenye istihala. Hii damu ya ugonjwa ndo moja kwa moja inazingatiwa ni istihala tu tena. Kwa hiyo hukumu yake huyu itakuwa ni ya mwenye damu ya istihala, damu ya ugonjwa, lakini hukumu yake ni ya mwenye damu ya istihala, kwa sababu ni istihala. Wa inistamarra, na ikiwa itaendelea maha damu, pamoja naye damu, baada ya siku 60, yani baada sitina, baada ya siku 60, fahuwa damu fasadin, hiyo itakuwa ni damu ya maharibiko, yani damu ya ugonjwa. La tadau min ajlihi salata, na hatoacha kwa ajili ya damu hiyo tena swala, wasauma, na funga. Watahillu lizaujiha, na tahalalika kwa mumewe, kalmustahalati, kama yule mwenye damu istihala, kwa sababu kihukumu itakuwa hata iambiwe ni damu ya ugonjwa, lakini ndio hiyo istihala tena. Wa alaiha, na italazim juu yake antastanjia, kustanji, yani kujikosha damu ile, watatahafadha, na kujihifadhi, bima yukhaffifu anha dama, kwa kile ambacho kitapunguza kwa hicho damu. Min kutuni, nayo ni pamba, atajiziba kwa pamba, halafu avae nguo zake za ndani, wanahawihi, na mfano wa pamba. Lakini kwanza anastanji, anafanya usafi wa dharura, halafu anajihifadhi kwa kile kitu ambacho kitapunguza ile nguvu ya damu. Min kutunin, nayo ni pamba, wanahawihi, na mfano wa nini? Na mfano wa pamba. Yani kiufupi atajihifadhi kama anavyojihifadhi mwanamke mwenye haidhi. Tumefahamiana eh? Lakini watatawadhau, na tatawadha, damu yake ishakuwa ya ugonjwa huu, yani ya istihala.
Watatawallau, na tatawadha, liwakati kulli salatin, kwa wakati wa kila swala. Maana hadathi yake ni ya kudumu. Sasa huyu atakuwa ni kama yule mwenye pesi wa kutoka mkojo. Watatawallau, na tatawadha, likulli salatin, kwa kila swala. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama amara almustahalata, amemwamrisha mwanamke mwenye damu ya istihadha bidhalika, kufanya hivyo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko wanawake wanahaidhika si chini ya 9, na mmojawapo ni Ummu Salama, mke wake mwenyewe Mtume, kama wengine ni mke wa Abdurrahman bin Aufi. Na linafanyika hili la istihadha, basi masahaba wanawaingilia wake zao, kwa sababu damu ya haidhi ni damu ya service, ina vijidudu vya maradhi, ukiichezea utavimba ume wako. Tumefahamiana? Lakini damu ya istihadha haina vijidudu vile vya maradhi. Kwa hiyo ikiwa tena hali ishabidi, mke wenyewe ndo huyo wa Shehe Nyundo, marehemu Shehe Nyundo, kibendera cha sheha mmoja, basi zima tatu tena, ala mradi ufanye dharura uweze kwenda zako Kwerekwe kufanya biashara. Tumefahamiana. Lakini swali hili lina tiba hili la istihadha. Mwanamke akiwa na damu, ana damu ya istihadha, basi mtafutie mzizi wa mfenesi, lakini dawa haitibu mpaka upate ridhaa, uradhi wa mganga yule. Tumefahamiana. Tafuta mizizi ya mfenesi, ikatekate ile inayopata ujazo huu. Tumefahamiana. Iteleke vizuri, ingiza ubani kidogo kiasi nusu nchi, inatosheleza. Mwanamke asubuhi anakunywa kikombe kimoja kasorobo, na mchana kikombe kimoja kasorobo, na kabla ya usiku kama anakula basi kikombe kasorobo. Inshallah kwenye siku 3 au 5 biidhnillah atafurahi na utafurahi. Mwanamke ambaye damu yake inazidi siku 15 kama kwenye haidhi au kwenye nifasi na chupa zaidi ya siku 60. Lakini mzizi huu huu ikiwa haitoki, mwanamke hana mimba, damu haitoki, itakuwa inamwathiri, anaweza kuhisi miguu ina ganzi, kiuno kinamuuma, matatizo. Tafuta huu huu mzizi wa mfenesi. Tumefahamiana? Au mwanamke kazaa, lile zalio halijatoka, kwanza msiende hospitali kwenda kutiwatiwa mikono, utafuteni haraka huu, telekeni, mwambiani apige kopo nzima. Tumefahamiana eh? Inshallah mambo yatakuwa salama. Mathalani umetumia mzizi wa mfenesi kwa damu inayozidi haijakata, basi unaweza ukatumia mzizi wa mbaazi na majani ya mparachichi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo izingatieni hiyo, imewasaidia watu wengi sana biidhnillah. Sasa tunaendelea hapo. Lianna nabia, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama amara almustahalata, amemwamrisha mwanamke mwenye damu ya istihala bidhalika, kufanya hivyo, kwamba kila wakati wa swala astanji, yani ajisafishe damu vizuri, alafu anajihifadhi kwa kitu kinachopunguza ile damu, alafu anatia udhu. Kila swala awe anafanya hivyo. Illa idha jaatiha alhaidhu, ila itakapomjilia haidhi, fa innaha tatruku salata, hakika yeye ataacha swala, wasauma, na funga. Itamjilia vipi? Kabla ya kupata tatizo, siku zake za kuhaidhika bila shaka anazijua. Kwa hiyo zikifika siku kama zile, anaacha kufunga, kuswali, maana ile damu zitakuwa zote mbili zinakuja, moja ipo tu, haina safari za mbali, ile moja itakuwa inakuja kwa wakati wake. Karibuni zote zinatoka sehemu moja. Ukisoma hicho kitabu tulichosema utaona tofauti yake. Sasa zikifika siku ambazo alikuwa anazijua hizi ndizo ninazohaidhika, anaacha ibada. Zikipita anakoga, Kwa kujitayarisha haidhi, alafu anafunga na anafanya ibada nyingine kwa kujihifadhi kama alivyojihifadhi wakati wa haidhi kwa muda ule wa swala. Muda mwingine tena ataangalia wepesi wake. Sasa hapa pana hali tatu kwa swali kama hili. Kuna yule ambaye hizo siku zake za haidhi hazina mpangilio, hukumu yake ipo. Kuna yule ambaye ndiyo mwari kaingia, hata hajajua hiyo haidhi na istihadha ikoje, pengine kuja kwa haidhi na damu hii imejitokeza. Kwa sababu mwanamke mara ya mwanzo hii mara ya pili anapohaidhika hii damu huwa inakuwa nyingi mara nyingine, alafu kwanza inamuaga siku kadhaa mara nyingine. Wanawake wengine iko hivyo, kwanza haiji ule mwezi wa pili, au inaweza kuja mwezi wa pili alafu kwanza ikakata, inajizoesha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hizo ni hukumu maalum hapa. Kwanza tulipo juu ya maelekezo tu ya mwanamke mwenye damu ya istihadha baada ya kuwa kazaa na imezidi siku 60 na anaionaona, ndo ishakuwa istihadha hiyo, yani damu ya ugonjwa. Ndo zimekuja zile mukhtasari wa hukumu tu kidogo hapa. Kwa hiyo Mtume anasema illa idha jaatiha alhaidhu, ila itakapomjilia yule mwanamke haidhi, fa innaha tatruku salata, hakika yeye ataacha kuswali wasauma na kufunga, watahrumu ala zawjiha, na ataharamika juu ya mumewe, hata tatuhura min haidhiha, mpaka ataharike kutokana na haidhi yake. Haya siyo maneno ya Mtume, ni mafuhumu juu ya maneno ya Mtume. Tumefahamiana. Lakini hadithi lipo ni sahihi kama ilivyo kwamba Mtume amemwamrisha mwanamke mwenye istihadha kufanya hivyo. Sasa haya yaliyoko mbele ni mafuhumu ya hiyo hadithi ambayo hapa haijaorodheshwa kwa ujumla wake. Tumefahamiana eh? Lakini mafuhumu ya hicho kipande kizima alichomwelekeza mwanamke mwenye haidhi nini mwenye istihadha. Yanahitaji ukaririwa hayo, ni fikihi safi hiyo, imekuja kwa mfumo wa suala na jibu, si ni suali. Tunakwenda swali la pili. Imraatun, mwanamke, jaaha damun, imemjilia yeye damu. Mwanamke imemjilia yeye damu, athna alhamli, kati kati ya mimba. Mwanamke ana mimba akaja akaona damu, ni maswali ya kawaida. Huwezi kuchukua wiki mbili kama mwalimu na hujaulizwa maswali haya. Mwanamke, imraatun, mwanamke, jaaha damun, imemjilia yeye damu, athna alhamli, kati kati ya mimba, lakini kabla nifasiha, kabla ya nifasi yake, yani kabla ya kuzaa, biyaumin, kwa siku moja, au yaumainin, au siku mbili, au thalathati ayamin, au siku tatu. Mwanamke ana mimba kabla hajazaa kwa siku moja kabla kuzaa, au mbili au tatu, mwanamke huyu ikamjilia damu ya haidhi. Nini ikamjilia damu, mwanamke huyu ikamjilia damu. Swali linauliza sasa, hal yakunu dhalika damu haidhin, je, itakuwa hiyo iliyomtokezea na huku hajazaa ni damu ya haidhi au nifasin au ni damu ya nifasi? Wamadha yajibu alaiha, na ni kipi kinacholazim juu yake? Wamadha yajibu alaiha, na ni kipi kinacholazim juu yake? Maswali mmoja limezaa kitoto, tumefahamiana eh? Tunarejea tena, tunasema imraatun, mwanamke, jaaha damun, imemjilia yeye damu, athnaa alhamli, kati kati ya mimba, kabla nifasiha, kabla ya kuzaa kwake, yani kabla ya damu yake ya nifasi, yani damu ya uzazi, kwa maana kabla hajazaa, biyaumin, kwa siku moja, au yaumainin, au siku mbili, au thalathati ayamin, au siku tatu, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Hal yakunu dhalika damu haidhin, je, Inakuwa hiyo ni damu ya haidhi au nifasin, au ni damu ya nifasi. Wa madha yajibu alaiha, na ni kipi kinacholazim juu yake? Jim, jawabu: idha jaaha damu, itakapomjilia yeye mwanamke damu, wa hiya hamilu, na hali ni mwenye mimba, kabla alwiladati, kabla ya kuzaa, biyaumin, kwa siku moja, au yaumaini, au siku mbili, au thalathati ayamin, au siku tatu. Fa in lam tara, kama hakuona, jibu rasmi sasa. Fa in lam tara, kama hakuona, alamatan ala qurbi alwad'i, alama za kukurubia kuzaa. Fa in lam tara, kama hakuona, alamatan, alama, ala qurbi alwad'i, juu ya kukurubia kuzaa.